Tulikuwa kwenye mapumziko kidogo, ingawa sasa tumerudi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kwa nini baadhi ya wanaume hawapendi kuongozana na wake zao?
Mimi nadhani wengi wanafuatana na wake zao, wachache kama wapo, wachache kama wapo hawataki kufuatana na wake zao. Siwezi kuwasemea, lakini inawezekana, inawezekana.
Na wewe mzee?
Mimi natembea nao.
Mama alikuwa anamcheka mzee pale alipokuwa anasema wanatembea kama yani anabishana naye. Wewe umeona mzee alichoongea sio sawa?
Naweza, siwezi kusema sio sawa kwa sababu yeye hayuko top, yani yuko sawa na mke wake alivyomuoa mpaka sasa hivi nafikiri wanapendana, anamtimizia kila kitu na nasema yuko kwenye imani. Sasa wanaume robo tatu hawako, michepuko imezidi.
We, unasikia kazi hiyo?
Sasa akiona huyu mke wangu yule nimempenda huko pale, akiniona nimefuatana na mke wangu, kutazuka ugomvi. Kwa hiyo anaona hebu subiri kidogo. Kuna ahadi huko mbele huko. Sasa unafika mahali hata ukisema tutakutana sehemu fulani, wewe panda hivi, mimi kuna mtu na nitakutana naye pale, najua sasa wewe, mimi hatua zangu wewe tangulie. Lakini yote hii ana vitu vyake humo mitaani. Isitoshe hata mwanamume wengi utakuta amepata mshahara hafikishi pia kwa mke wake. Hata ukimwomba hela anageuka hivi.
We, anatolea kule.
Ndio hii niliyokuwa nayo. Lakini sasa kwa wanawake wengine utaona ngoja nimfuatilie huyu mtu. Utakuta kakaa labda baa yuko na mwanamke anakunywa kuku nini, anakunywa bia. Huko nyumbani nichemsha maharage chumvi tu.
Eti chumvi jamani.
Eti mnakubaliana na mama kwamba sasa hivi michepuko ndio robo tatu, eti kweli?
Robo tatu.
Mimi nafikiri mwanamume kutotembea na mke wake wanaume ni kutojiamini kwa kila alichokuwa nacho. Anaamua, anajiona kwamba huyu mke nikitembea naye watanionaje hapa, watani. Tayari hajiamini yeye.
Kwani alimuonaje mara ya kwanza?
Alimuona mzuri mara ya kwanza, lakini wakati ashafika nyumbani kaona hapa kumbe nilibugi step huyu namjua sasa. Lakini sitafanya nini? Maana si mtu kwangu. Basi anamwambia wewe tangulia, nakuja. Ndio hayo mambo yanayofanyika, lakini ni kutojiamini. Kama wewe mwanamke umempenda, umemuoa, mmefunga ndoa wote, mmekula viapo, kwani hasioni haja ya kutotembea naye? Hata wale watu ambao wanajua labda wale walikuwa wanajua kwamba labda una watu nje, wamuone mke wako kwamba bwana wewe unayo sasa hivi. Kama mtu anataka kuchezea asikuchezee, asikukonyeze, unaye mke wako. Na wengine kama walikuwa wamjue, basi ndio mke wako. Mimi wasikufinyie macho.
Basi kufinyia maji.
We mzee unatembeaga na mke wako?
Mimi natembea sana mke wangu.
Unamshikaga mkono?
Sana sana sana. Alafu bahati nzuri mimi nimepata mwanamke mzuri, mnene, mrefu, toro, nafikiri labda mimi. Kwa hiyo nikimwacha akitembea peke yake najiona kwamba sijisikii raha. Hata kama naenda kupanda basi namsindikiza kituoni.
Mavazi na yenyewe yanachangia watu kukaa mbali. Mfano hasa wasichana wa siku hizi wanapenda kuvaa visuruali vingine vinaishia humu.
Jamani, mimi mbona na swali ya
Hata ni woe.
Inakubana mpaka kiasi kwamba hata mume mwingine anakuwa anaona aibu mbele za watu. Kwa hiyo wakati mwingine inachangia na yenyewe mavazi na yenyewe ya kisasa yenyewe yanachangia wanaume kuwa mbali na wake zao.
Kwani usimwambie?
sasa mke wako si mke wako lakini.
Yes.
Hata kama mke wako wengine hawakubali, angalia anakwenda kisasa, anakwambia bwana mimi nakwenda na wakati.
Yes.
Eti
Hiyo sio.
Eti.
hiyo umesema
Sasa kama huwezi tena kuwa na mamlaka na mkeo anafanya vitu kinyume mpaka inakufanya usongoza naye, sasa hilo ni tatizo kubwa, ni tatizo la mwanaume.
Hiyo sio. Tena zito.
tena zito.
Hilo ndivyo kweli. Kama huwezi ukamwambia hii nguo inabana sana, inanitia aibu hata mimi ninapotembea, sasa sio mzuri, unasema anakataa. Sasa nani kamuona naye? Kwa sababu pamoja na mke, lakini mwanaume bado ni kichwa, hata kwa dini zote.
Hata watoto mtashindwa kuwafundisha.
Utafundishaje kama huwezi kuwa na amri ya kumwambia hiki? Sasa jambo jema unamwamrisha jambo jema, amrisheni mema, mkatazeni mabaya. Mabaya unakataza. Sasa kama hata hayo mabaya, basi hilo ni tatizo ni kubwa.
Ile muda yetu inasafika, hata nasindwaga, hata nirudie kusema hiyo hamna.
Mida gani PZC? Ni oh.
Ile muda ya kupata samu na kucheka. Twende kasi. Ngoja kuna kitu nimesahau hapa.
Umesahau nini tena?
Ngoja kukaza mlango.
Aya, fanya haraka basi tuondoke. Wewe unasahau vipi kufunga mlango?
Eh?
Uyo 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 uyo.
Tuondoke, muda umeenda na kusubiri.
Eh? Ah.
Haya, sasa unasemaje? Tuondoke basi, muda unaenda.
Eh? Twende.
Twende.
Ai, ngoja ngoja basi.
Hii ndio umeshafunga tayari. Sasa nini tena?
Ngoja. Kuna kitu nimesahau hapo.
Wewe una lolote, nimeshakusikia taarifa zako. Wewe huku tunakokwenda kuna mambo yako. Nimeshakujua movement zako.
Hamna.
Ndio hivyo nakwambia, twende tuondoke.
Hamna fumenti wala nini.
Umesahau nini?
Wapi?
Ndio hicho nakwambia. Sasa wewe na mimi leo tutaonana. Twende tuondoke, twende leo na mimi leo, wewe na mimi leo.
Twende wote. Yaani kila pahala lazima tuende. Siendi.
Sikuachi ng'o, twende twende.
Siendi.
Twende tuondoke.
Siendi nasema.
Twende twende twende.
Mama, ndio unanifurudisha.
Twende twende. Hapo tutakwenda tu, hapa tutaenda.
Siendi. Yaani unanisalimisha.
Twende twende twende, nyanyuka nyanyuka.
Unanisalimisha. Wananchi kuja niokoe.
Tuondoke tuondoke.
Aya, sitopisa sasa kucheka. Sitopisa, sitopisa.
Yeah.
Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Ukiona mwanamke na mwanamume, mwanamume hataki kuongozana na mke wake, hakuna haki za msingi hajamtimizia mwanamume kumtimizia mwanamke.
Nani? Kuna ni mwanamke?
Mwanamke naye ukitaka kutoka naye amevaa vizuri, amependeza kama watu wengine unawaona, lakini wewe unamwacha hivi hivi nyumbani, alafu wakati wa kutoka ndo unakumbuka, ndo unaanza kufunga kiatu, wewe tangulia, mimi nakuja. Wewe unajua kwamba alivyovaa na watu wanavyokujua wewe, mke wako ni mke wake, ndo mke wake huyu alivyovaa hivi, basi ndo mtu anaamua kumtanguliza mke wake, au yeye kutangulia akaonekana na spidi sana kuliko mke wake.
Eti kuonekana na spidi sana.
Hii ndio tatizo la msingi tu, majukumu.
Majukumu tunakwepa.
Wanakwepa majukumu wanaume, wanaume wanakwepa majukumu.
Sasa tunatoa ushauri gani kwa hao ambao wanakwepa majukumu, wanakwepa kuongozana na wake zao?
Warudi nyuma wajifikirie upya kwamba huyu ndo mke wako, anapaswa apate kilicho bora kuliko wale watu ambao unawafikiria huko nje.
Kwa maana kwamba dini zetu zinaruhusu kabisa kuwapenda wake zetu, na ndio maana tuwachagua na tukaa hapa. Na nadhani hata wazee wetu wakati hawana dini bado walikuwa na mila zao kumheshimu mkewe na kumpenda mkewe, na ndio maana walidumu mpaka uzeeni. Lakini sasa hivi vijana wengi tatizo ni kwamba hawana hofu na Mwenyezi Mungu. Ukiwa na imani na hofu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakatazwa, yapo ambaye anakatazwa, yani muzi Mwenyezi Mungu na yale ambaye anapenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukifanya yale mema ambayo Mwenyezi Mungu anaamrisha, yanayemfurahisha Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kesho vile vile, ndoa pale mtapatana na mtapendana.
Kwa sababu kama ulimpenda mwanamke ni kama vile ua ulijua kabisa ili ua linapochanua baadaye litakuja kufanya nini? Kunyauka. Ndio kama na mwanamke alivyo.
Ananyauka.
Sasa usipolitilia maji ukaweliwekea mbolea, si litanyauka pia hata kabla ya wakati.
Kweli?
Kwa hiyo sasa lirutubishe, litilie mbolea, limwagilie maji, ndio litaonekana kwamba linamelemeta. Na hata mke wako wakati wote ukongoza naye atakuwa anamelemeta.
Anameremeta.
Kwa hali hiyo tumrudie Mungu, tutunze ndoa zetu.
Kaka,
Pale.
Sasa ni kama nitakuwa narudia tu, lakini
tofauti tu, tuambie kitu tofauti.
kitu cha msingi ni watu kuaminiana. Yaani kwanza kujiamini wewe kwamba chaguo ulilofanya ni sahihi, kwa sababu unakuta tu mtu atembei na mwenzake kwa sababu hamwamini kama ni mzuri kiasi kile au anastahili kiasi hicho kuongozana naye.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwanza uamini kwamba hilo chaguo ulilofanya ni sahihi. Hayo mambo mengine yani yatanyooka kabisa. Mtimizie mahitaji yako yote mwenzi wako basi.
Sawa sawa.
Kumbe kitu tunasunguruka pointi ya misingi iko pahala moja tu.
Mpende mke wako, kuwa na hofu na Mungu.
Mbali na kupenda hiyo. Ndio. Lakini wote hiyo tuweke kasa hapo, hii moja tu. Fanya chaguo sahihi. Tuliza akili yako makati unachagua. Sio unachagua, unachagua, unachagua alafu unachelewa, ama unachagua faster faster unachukua, alafu ukitazama ya mwenzako hivi unasema baadaye baadaye bwana tutaonana. Hapana.
Lakini uliomchagua ni mzuri kwa macho, kwenye macho yako, sio lazima mzuri kwenye macho ya watu wengine.
Ndio utulize akili. Unaweza akawa mzuri leo, kumbe alipaka ile maneno yetu. Asubuhi kesho kutwa tu. Bwana unatazama ya mwenzako kule, unaona ya kwako. Kwani unaenda huku ama kule?
Kwani unamchukua asubuhi unamuoa Masai? Haya, waambie.
Si ndio maana unatakiwa uchukue muda kumtazama.
Haya, tuambie basi.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo na wewe useme chaguo lako ulichukua muda gani, na kama bado hujachagua useme utatumia njia gani. Weka hapo hoja yako, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaweka ramani yetu hapo kama kawaida.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi ni wakati ule wa Buzz Pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu inayofuata inasema, je, unawezaje kutambua ulemavu wa mtoto akiwa mdogo? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Unaweza ukatambua kama vile mtu amezaliwa pale, umeona? Inatakiwa umchunguze mwanao.
Naamini unaweza kutambua mtoto pale anapozaliwa ukafanya ukaguzi.
Na kwa kuhudhuria kliniki unaweza ukajua mtoto ana tatizo gani, na kuna vitu ambavyo unaweza kuvitatua kabla mtoto kujifungua.
Unaweza ukatambua, si unamuona? Unamuona alivyo, kama ni mguu ukoje, unaona mguu umepinda huu, basi.
Ehe, Masai, baada hiyo basi Yeah.
Bongo 5 kama kawaida yangu. Ni lazima nitalimbulishe hiyo kitu, hiyo mtandao. Kiingia pale kuna habari fasta fasta, moto moto ndio unapata pale.
Moto moto.
Na Minibuzz hii inapatikana pale kipindi yetu pale utatazama. Kienda YouTube unatupata. Sisi anamwagika kwenye mitandao ya jamii wote. Kiingia YouTube unaandika tu Minibuzz Tanzania utatutazama. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.